Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru washiriki, mmejitahidi sana, maana tangu tumeanza ibada asubuhi tumekuwa na mvua, tumekuwa na ibada ya kwanza tulikuwa na mvua pia, lakini watu walikuwa wengi. Hata asubuhi, mchana huu mmejitahidi sana. Mungu awabariki sana, ni neema kubwa sana. Leo tuna ibada muhimu sana ya kubariki ndoa ya mzee wetu mzee Filipo Msaka pamoja na mke wake Fulgensia Vincent, wakiwa pamoja na mashahidi wao Paulo pamoja na mke wake Paulo Gabriel. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kwa watu waliokoka, na hasa wanapofika mahali wanaamua kwamba sisi tutaishi mpaka kifo kitakapotutenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu awabariki sana. Niwashukuru wale ndugu ambao mmefika mahali hapa kumtia moyo mzee wetu. Mungu awabariki sana. Kwa sababu ya unyeti wa jambo hili, nami nimeona leo tujifunze kitu kimoja tu, njia zinazoweza kutusaidia kupunguza matatizo katika familia zetu. Sema amen. Njia ambazo zitatusaidia kupunguza matatizo kwenye familia zetu. Hawa wana familia, wana watoto, wana wajukuu, lakini mpaka sasa bado wanayo matatizo mengine. Mimi najua hivyo. Na wale mnaotarajia kuoa, wengine kuolewa, mjue wazi kwamba yapo matatizo kwenye ndoa. Amen. Yapo. Kwanza kitu kinachoonyesha kwamba yapo matatizo, huyu anaitwa Filipo Simon Msaka, si ndio? Huyu anaitwa Fulgensia Vincent nani? Stefano. Yale majina tu yanaonyesha tofauti. Kwa kama majina tungefunga, tungesema kwamba tunabariki ndoa ya Filipo Msaka na mke wake Filipo Msaka, hapo ingekuwa safi, pasingekuwa na matatizo. Lakini sasa majina ni tofauti, maana yake lazima pawe na nini? Na matatizo. Majina tu yanaonyesha kuna shida, ila wamefika mahali wakaamua kwamba ndugu yangu, pamoja na matatizo mengi, leo tukaseme mbele ya Mungu kwamba tutakufa pamoja. Mungu awabariki sana. Amen. Mmeshinda na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo sitapoteza muda sana. Nimeona na mimi muda huu niutumie kujifunza mambo hayo, na mimi sipotezagi muda sana. Na njia ya kwanza ambayo inaweza kutusaidia sana, na mimi ndio maana nimeweka kutusaidia pamoja na mimi na mke wangu yeye pale Juliana. Wengine tunaongea huko mmeshakaachika, waume hamna, wote hamna, kwa huku. Kwa hiyo ni shida. Wengine huko mlichukua wiki iliyopita, sasa hivi uchungu umeshaharibika, hivyo hivyo. Lakini njia ya kwanza ambayo inaweza kutusaidia sana tuishi, tupunguze matatizo katika familia zetu. Wengine wanakuja hapo wanakanyaga polepole na mtoto wao, Mungu awabariki. Oh, kumbe ni wewe, nilikuwa sijakuona bwana. Halo, hongera. Dorcas. Nilikuwa sijakuona. Mungu akubariki sana. Habari za mjukuu. Barikiwe na Bwana. Sasa umekuja kushuhudia ukiwa na mjukuu. Na ukae utulie hapo sasa, nikufundishe punguze matatizo kwenye ndoa yako. Na Mungu akubariki sana. Huyu namfahamu tangu amezaliwa, ndugu jamaa na marafiki. Jambo la kwanza ambalo linaweza kutusaidia tuweze kuishi bila matatizo makubwa kwenye ndoa, hata kama yakiwepo tusiyaone kama matatizo. Jambo la kwanza ni kukubali kuondoka katika mila. Bwana Yesu asifiwe. Najua Wanyamwezi wana mila zao, sisi Wasukuma tuna mila zetu, Wachaga wana mila zao, Wahaya wana mila zao, na mambo yao wanaweza kuyaendeleza. Na mambo ya mila kwenye Ukristo yana athiri sana. Amen. Kwa sababu usipoondoka katika mila, aidha mama ataleta mila za kwao au baba ataleta mila za kwao, mtashindana. Kwa sababu mila ya Fugesia na mila ya Filipo ni vitu viwili tofauti. Hivi wewe ni kabila gani? Muhehe. Sasa na Wahehe sasa wanakunywa maziwa, sasa wanakula na punda. Sasa ukianza kufikiri ikiwa Fugesia atabeba mambo ya Kihehe akayaleta kwa mzee Filipo, na mzee Filipo akayabeba mambo ya Kinyamwezi eti ya Kinyamwezi akayaleta, lazima washindane. Na hii ndio shida inayotusumbua, na ndio sababu tunaokoka. Tunaokoka kuvunja mila. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema tumekupokea Yesu, wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maana yake ni kwamba unavunja mila zako, unachukua mila za Yesu Kristo. Na Mungu anasemaje? Katika Mwanzo Biblia inasema hivi, mtasoma haraka. Alois, hivi unaweza kusoma haraka kweli? Mwanzo 2:24 inasemaje? Mwanzo 2:24. Soma tu mstari mmoja hapo.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
Yes. Mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
naye ataambatana na mke wake,
naye ataambatana na mke wake, na hao watakuwa mwili mmoja.
na hao watakuwa mwili mmoja.
Maana yake kuondoka ni kuacha. Wazazi wako walikuwa wanasema nini, unaweka pembeni, unapiga chini, kwa sababu umeamua kuwa na mtu ambaye sio wa kabila lako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio shida iliyosumbua sana. Ndio maana unakuta kwenye ndoa mifano mingi, baba yangu hakuwa hivi, tena mimi sitaki kabisa, kwetu hatufanyiki hivi. Hizo ni mila. Amen. Sijawahi kuona watu wamegombana mke wake akasema Yesu anasemaje? Kama tungesema kwamba Yesu anasemaje, wasingepigana. Maana Biblia inasemaje? Umpende mke wako kama nafsi. Sasa utampigaje mtu unayempenda? Lakini shida ni mila. Ndio sababu Ibrahimu aliambiwa na Mungu alipomuoa tu mke wake, katika sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo tusomee, kuanza na mstari wa kwanza, alipotaka kwamba wakatengeneze mji, watoke kwenye mji wa Tera, Biblia inasemaje?
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako
Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, utoke na katika nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako.
na huko utakapofika nitakufanya uwe taifa kubwa na kukubariki na nitalikuza jina lako. Amina, msomaji wangu. Maana yake ndoa ni kutoka, lazima ukubali kuondoka. Nyinyi mtakaoolewa kesho na kesho kutwa, mkubali kuondoka. Usianze kunaleta historia kwenye familia ya mtu. Tafuteni, kuna mila za kuishi kama Wakristo, na ukiishi kama Wakristo utashangaa, kwa sababu hiyo ndio shida ya ndoa nyingi na familia nyingi. Matatizo unayoona yanazunguka ni mila zinatutesa. Kwa mfano, mimi ni Msukuma, si ndio? Mtoto wa kiume wa Kisukuma huwaga hawi mdogo. Yaani mimi hata kale kalikozaliwa mwisho, ili mradi tu kalizaliwa kwa wanaume, wale dada zake wote waliotangulia haizalishi, ni wazee, wanamvi, watapiga magoti. Kwa sababu gani? Mtoto wa kiume ni mila. Haya, kwetu sisi Wasukuma, natoa mila yangu, mimi sijui mila zingine. Mwanamke hana cha kwake, mwanaume ndiyo ana haki ya vitu vyote.
Mweupe ni biashara. Najua kwamba hapa nimepata biashara kidogo. Ndio maana tunajitahidi hata kuambia watoto tafuta mwanaume kidogo mweupe ili ikiwezekana tulee mtoto mweupe. Maana yake kwamba akizaliwa hata tunawauzaga, wakienda kwenye pombe siku wanasema jamani, mkitaka mke yuko kwangu ni mweupe analipa. Kuna mzee mmoja nilikuwa ninasema njooni kwangu vijana wote muoe kwangu, nina watoto weupe, hamtakuwa na shida ya taa mkiingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo ni mila. Na ukitafuta mtoto wa mweupe wa Kisukuma ujue ya kwamba usiwe na chini ya ng'ombe 25 utampata. Kwa maana yawezekana mimi nilioa rangi kama ya kwangu hivi pengine. Kwa hiyo mila zinasumbua sana. Wapendwa, tuliokoka tukijua ya kwamba kuokoka ni mwito, kuokoka ni kuondoka katika mila, hamtagombana na mke wako. Lakini jambo la pili, sio kutoka katika mila tu, pia ni kuondoka na kuacha dhambi. Unapoamua kuoa, maana yake umeamua kusarenda mambo yote. Amen. Walokole tuna tatizo kubwa sana. Sihubiri hao wazee sasa. Wazee hao wameshaondoka zamani, wameshaacha, leo wanatushuhudia, lakini rika hili lililokaa huku mna shida sana. Unajua kuchagua mchumba kwenye mtandao ni umalaya. Kurusha kwamba ninatafuta mtu wa kunioa kwenye mtandao ni ukahaba. Ila vijana hawajui. Na ndio maana sasa mitandao ina chati na wanatajirika kweli, kwa sababu wanatafuta wanawake kwenye mitandao. Oh, nimekaona ni kembamba, anakiliki tena anakuta unakaa wapi na kenyewe, na hizi nywele za bandia hizi ndio shida tupu. Kutafuta mwanamke au mwanaume kwenye mtandao ni ukahaba. Kwanza fikiri mambo mawili. Kwa nini akili yako ikutume kwamba nikavae vizuri nijirushe kwenye mtandao wanipende? Jambo la pili, kwa nini wasichana, ina maana eneo unalokaa lote hakuna wasichana au wa vijana mpaka ukajirushe? Una roho ya ukahaba. Na mimi wanafundisha wazi kabisa, kwa sababu nikiwaficha hamtazeeka mkafika kama hawa. Sasa hivi tumechoka na watoto wasio na wazazi wao. Kila siku tu tunaombewa, tuniombee, nilianguka, mtaanguka mpaka lini? Nikabebeshwa mimba, huyu niliye naye, nimelala hapa, nimeanguka chini, mpaka lini? Acheni. Biblia inasemaje katika Wakorintho wa kwanza? Hebu tusome sura ile ya 6, inasemaje? Sura ya 6 mstari wa 18. Soma tu, msomaji wangu, ili tukomboe muda. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Soma mistari miwili mpaka 20. Inasemaje? Wakorintho wa kwanza sura ya 6.
Mstari wa 18.
Yes.
Ikimbieni zinaa.
Ikimbieni zinaa. Tulia kwanza, soma polepole. Maana yake unapofungua mtandao utafute mwanaume au mwanamke, unatafuta zinaa. Unaishawishi roho yako kupata mume kabla ya kuolewa. Vijana nisikilizeni, acheni, ikimbieni, maana hiyo ni zinaa. Amen. Tumechoka wapendwa, tuzalisheni taifa lenye heshima. Hawa wamekuja kutuma mfano wa ndoa itakayokuwepo, iliyokuwepo wakati wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wamekuja kutushuhudia Ya kwamba sisi tumeoana, tumezeeka na tunataka tumwambie Mungu tutakufa pamoja. Leo ndoa zetu haziko za kuwa pamoja, mpaka tumeanza kufikiri kutengeneza mikataba ya ndoa kama Wamarekani. Unafikiri kilichowafikisha huko nini? Si ni kusoma? Kwa sababu Biblia inasema ikimbieni zinaa, halafu endelea kusoma.
Kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake,
Kila dhambi atendayo mwanadamu ni chukizo kwa nani?
ni nje ya mwili wake.
Ni nje ya mwili wake.
Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake.
Afanye zinaa anatenda dhambi kwa mwili wake mwenyewe. Na zinaa inaanza, ukisoma Biblia, dhambi yoyote haianzi hivi, inaanza kwanza kutazama, kusikia na kuona. Hata watoto tunaowazaa hawa, kama hatutakuwa na msingi wa Kikristo, ni hasara kubwa sana kwa taifa la Tanzania na kwa ulimwengu mzima. Ikimbieni. Kwa hiyo unapoamua ya kwamba ili nipunguze matatizo kwenye familia yangu, kitu cha kwanza, ondokeni katika zinaa. Kuna watu wengine jamani, wana roho ya tamaa. Mpaka mimi nashindwa kuelewa. Kuna akiona tu mwanamke ni kosa, hata mtazama we mpaka atakwenda kupotea. Unatazama, una roho ya zinaa, ikemee. Hizo ni roho. Hata vijana hawa, hata wasichana ndivyo hivyo, wanatembea na masikio juu tu, akiitwa tu, ukisikia tu alo, unaniita mimi? Uliitwa na nani? Yaani wewe njia nzima unasikiliza naye kuita. Ikimbieni zinaa. Kwa mfano, katika mitandao kuna mambo ya ngono ya wazi kabisa. Kuna picha za utupu, yani za uchi kabisa. Hamjui na wanazipenda. Wengine wamo humu humu vijana wanasubiri wazazi wao walale, kama una TV, alafu wanasikiliza. Kama mmeanza kukoroma wale wazazi, wanaenda kwenye sebule, anaweka bando, anaanza kutazama nani mitandao ya ngono. Hana mke, hana mume, unaamsha tamaa. Mara unaona watu wanajibu kwenye mitandao. Ndio maana wengine wanaandika, mchungaji karibu niombee sana, yaani mimi naota eti nabusiwa. Unabusiwa na nani? Niombee sana mchungaji, leo nimeota eti nashiriki tendo la ndoa. Hapana, ni yale mapicha unayoyaangalia. Ndio maana nashukuru, nafikiri sasa hivi tulikaa sehemu fulani tukaambia serikali kufuta Tanzania nani mitandao ya ngono, kwa sababu inaharibu taifa, inaharibu tamaduni, inachochea zinaa.
Amekaa. Tukita sisi wakati Mwalimu Nyerere alipotawala nchi hii, tulipopata uhuru, kitu cha kwanza aliamua kuvunja lugha zingine zote na kuleta Kiswahili. Okay. Wakati tunakuwa, Mwalimu Nyerere alileta sheria ya suruali zinazobana kwenye miguu. Tulikuwa ukiwa unatembea njiani unayakuta yamesimama, inaingizwa chupa huku chini. Chupa isipopita viboko na inachanwa. Hakuna aliyevaa suruali ambayo imebana miguu. Baba wa watu akajifia, sasa hivi suruali sio za kubana miguu, zinawekewa na zipu. Ondoweni zinaa. Na jambo la mwisho katika mambo ambayo tunaweza kuyafanya tukaondoa shida ni kujitenga na marafiki wasiofaa. Wakristo tufike mahali hata wale mlioolewa na familia, lazima uwe na marafiki wanaofaa. Marafiki ni chanzo cha ubatili. Marafiki ni chanzo cha kuharibikiwa kwa maadili. Marafiki ni chanzo cha kuharibu, hata kama ni nchi, inategemea ina rafiki wa aina gani, kwa sababu hata familia zetu zina marafiki wa aina gani. Biblia inasemaje katika Wakorintho wa pili? Aloisi nisomee. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari anza na wa 14, mstari mchache tu, unaweza kusoma hata minne. Inasemaje? Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18. Hebu soma.
Mstari wa 16.
Yes.
Tena
Anza na mstari wa 14 sura ya 6.
msifungiwe nira pamoja na wasioamini,
Msifungiwe nira pamoja na mtu asiyeamini,
kwa jinsi isivyo sawasawa.
ukawa unafanya sawasawa na yeye anavyofanya.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya mtu wewe uliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena una ushirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Tena unaweza kupatanaje na mtu wa shetani na mtu wa Mungu mkaishi pamoja?
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja naye asiyeamini?
Je, yeye ambaye ameamini ameokoka ana sehemu gani na mtu ambaye hajaokoka?
Tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Mna mapatano gani wewe ambaye ni hekalu la Mungu na hekalu la shetani?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea,
Sisi ni hekalu la Mungu ali hai, na Mungu ameshasema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao tunatembea pamoja na Yesu Kristo ndani yetu.
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Mimi nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Kwa hiyo sasa, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, wala sio mchungaji Kanunu.
Msiguse kitu kilicho kichafu,
Wala usiguze kitu chochote kilicho kinyume na hicho.
nami nitawakaribisha.
Ndipo Mungu atatukaribisha katika nyumba yake, ndipo Mungu atatufanya kwa watoto wake. Usiwe urafiki na mtu ambaye hajaokoka. Leo na kuna wababa wana marafiki wa watu wasiookoka, eti watu wanaogopa kusemwa. Watu watanionaje? Afadhali waseme watakuonaje, lakini usimamie imani yako. Acheni kabisa. Hapo ndio kuna shida. Kwa nini watoto wetu wana mapepo? Kutokana na watu wanaoshirikiana nao. Kwa nini unafanya mambo hayaendi? Cheki marafiki zako. Kuna wengine wanacheka na wewe lakini hawakutaki mema. Kuna wengine hawataki hata kukuona unatembea, lakini ni marafiki zako. Usicheze na ulimwengu tulionao. Hata unafanikiwa. Nimeona mtu amefanya biashara lakini rafiki yake kabisa ndiye ameharibu biashara yake. Akaenda kwa waganga, akaisemea biashara mpaka ikafa. Mimi nimeona mtu mwingine ambaye mke wake akafanywa kuwa taira na rafiki yake. Katika uzee wangu nimeona hata wazee wengine ambao wamefika mahali wakapata shida hata ya kuchanganyikiwa kwa sababu ya marafiki zao. Analogwa kabisa, baba anakuwa taira ili waachane tu.
Bwana Yesu asifiwe. Fikeni mahali muwithdraw marafiki wasiofaa, kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe, hana kusudi na watu wengi. Hawa walipofika mahali wa wazee wetu wakaamua kufanya kitu ambacho kitawaletea faida. Maana yake wamefika mahali wakasema, hapana, hatuwezi kuishi kwa njia hii, hatuwezi kuishi mpaka tumefika mahali, lazima tuende kwa Bwana tuseme tutakufa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni kuokoka upya. Amen. Mzee Filipo, ndoa ni kuokoka upya baba yangu. Sawa. Nakuja kwenu sasa. Ni hivi, Fulgensia. Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa pili, Aloisi, sura ile ya 5, ni kwa ajili yenu sasa. Mnisikilize vizuri. Mstari sura ya 5 mstari wa 17 Wakorintho wa pili. Ndoa ni kuokoka. Unapoamua leo kwamba useme kwa Mungu ni kama umeokoka upya. Amen. Na washenga wenu wanasikiliza. Hao nilifundisha ndoa yao na wafahamu. Na ndio maana wako. Biblia inasemaje mstari wa 17?
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ya kale tazama yamekuwa mapya. Wazee wangu, yawezekana kuna mambo ya nyuma ambayo ni madhaifu ya Fulgensia, leo mnasema yapite yote. Amen. Yawezekana Fulgensia kuna madhaifu ya mzee Filipo ambayo umekaa nayo, leo mnasema yapite yote. Mfanye kitu kipya na Mungu atawainua. Ndoa unapoisemea kwa Mungu ni kama kuokoka upya. Najua kuna mambo yaliyokuwa pengine yanawakarabaika, yanawaletea shida, yanawaletea mapungufu. Leo tunafuta yote. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa ni mambo mapya. Na Mungu awabariki sana. Wacha niseme jambo la mwisho. Jambo la mwisho ni kwamba mkitaka kupunguza kwenye matatizo yenu, mkubaliane. Mkubaliane kabisa. Biblia ina vitu vingi kulingana na muda, lakini ukisoma kitabu cha Amos, Aloisi unaweza kuipata haraka. Kitabu cha Amos sura ile ya 3, Biblia ina vitu vingi vya kutufundisha katika familia. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 3 unaweza kusoma Aloisi.
Lisikieni neno hili alilolisema Bwana juu yenu.
Sikieni neno hili analolisema Bwana juu yenu. Sikieni kanisa neno hili analolisema Bwana juu yenu. Biblia inasemaje?
Lisikieni neno hili alilolisema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema, ni ninyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizo duniani.
Yes. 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 Hilo ni jambo la kwanza.
Kwa sababu hiyo nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote.
Hebu tulia kidogo. Ni ninyi tu niliyowajua katika jamaa ya Israeli. Amen. Kwa hiyo lazima mkubaliane, maana ni huyu tu uliyemjua katika Wahehe wote. Amen. Sio mwingine tena, si ndio? Mimi nilimjua Juliana tu katika wanawake wote. Sasa wengine wanaoa huku wanawajua na wanawake wengine. Sasa inakuwa shida sasa. Sasa mwanaume anajua wanawake karibu watano. Uliwahi kuona wapi? Hizi ndoa zinazosema kwamba eti ndoa unaweza kuwa na wawili. Mungu anasema ni wewe tu niliyekujua, Israeli. Ukiolewa maana yake mtu wa kumjua ni mume wako tu au mke wako tu. Hakuna mwingine.
Wa pili.
Mstari wa pili.
Yeah.
Ni ninyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizo duniani.
Hebu soma watatu.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Anauliza swali, je, watu wawili mnaweza kutembea pamoja kama hampatani? Haiwezekani. Je, watu wawili mnaweza kuishi pamoja huku hamkubaliani? Hapana. Ndio tatizo la nyumba nyingi. Kwenye manyumba humu kuna wengine wana vitanda viwili, lakini wakitoka, Bwana yu mwema, yu mwema, ni mwema. Kwenye manyumba humu kuna watu kila mwanamke ana chumba chake na mwanaume ana chumba chake. Humu duniani humu. Eti wanaishi kwa sababu mama ana watoto pale au wana mali, amwachie nani? Kwa hiyo wanaamua sasa, ikifika usiku sasa, na watoto walivyo na hekima, hao watoto mnaoona hawa wanajua kwamba mna vitanda viwili. Mtu mmoja akafanya siri kubwa, akasema kwamba ili tusionekane kwa watoto tuweke kochi kama la kukaa. Kwa hiyo baba akawa analala kwenye kochi, mama kwenye kitanda. Siku moja katika katoto kamoja kaka anacheza na watoto wenzake. Hii, yani kwa mfano mimi baba yangu, baba analala kwenye kochi, mama analala kwenye kitanda. Kumbe kanajua watu wawili hamuwezi kukaa pamoja kama hamkubaliani. Watu wawili hamuwezi kufanikiwa mkawa na maisha mazuri kama hamkubaliani. Tusidanganyane. Hata mungekuwa na mamilioni, mungekuwa na magari, kama hamkubaliani ni bure. Kuna watu wana mali nyingi lakini hawana furaha nazo. Ukitazama katika ulimwengu, mzunguko wa dunia ulivyo sasa, watu wanaojinyonga wengi sio maskini, ni matajiri. Watu wanaokunywa sumu wengi ni matajiri. Kuna mtu mmoja alikosakosa kufa, amekunywa sumu ili afe, afadhali afe asikae anaona mali na watoto wanavyomuumiza. Ndoa, Biblia inasema, Yesu alifundisha akasema ni mwili mmoja, si wawili tena. Kwa hiyo ukiona familia nyingi zilizo maskini, angalia ndoa yao, wala usicheze mali zamani, angalia wanavyoishi, angalia wanavyozungumza, angalia wanavyotembea. Ukiona nyumba zinauzwa, watu wanaachana, chanzo ni nini? Hawakubaliani. Watu wawili hamwezi kutembea pamoja mpaka muwe mmepatana. Wazee wangu, ili mmalize vizuri, ili mpaka Mungu atakapowaita, yawezekana miaka 100 ijayo au miaka 200 ijayo, mpaka mtakapokwenda kuketi kwenye ufalme wa Mungu, lazima mfike mahali mkubaliane. Kama kuna mambo mlikuwa mkubaliani, mya withdraw, mchukue mfumo fulani wa kuishi, kwa sababu ndio mafanikio yenu, ndio kuinuliwa kwenu, ndio uzee wenu wema. Na Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Na mimi naombea neema na baraka, hatimaye hata hawa watoto hawa wajifunze. Baba alipofunga ndoa alibadilika kabisa, sasa hivi wanaishi vizuri, na Mungu atakwenda kufungua njia za ajabu hata ambazo hamzijui. Kuna wazazi wengine hawasaidiwi na watoto wao kwa sababu wazazi hawakubaliani. Aidha wanaamua kuwa wanasaidia baba tu, au wanaamua kuwa wanasaidia mama tu, kwa sababu hawakubaliani. Tukijenga familia za hivyo, ndio maana unaona mafamilia mengi ni mamaskini, wana maisha magumu, wanateseka, hawana jinsi, kwa sababu Amos anawaambia ni nyinyi tu mliowajua, na hatuwezi kutembea pamoja na nyinyi mpaka tuwe tumepatana. Kwa Israeli ili wabarikiwe, walihitaji kukubaliana na maisha ya Mungu. Kwa maneno haya Mungu awabariki sana. Kanisa, Mungu awabariki sana. Ili tupunguze matatizo, lazima tuondoe katika mila, tuachane na dhambi na tuishi kwa kukubaliana. Na Mungu wa mbingu na nchi atatuinua cha kushangaa. Na Mungu ameshasema kwamba ameamua kuwekeza. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki, katika kukubariki nitakubariki. Na nisome kifungu cha mwisho ambacho tunahitaji kukifanya na tunahitaji kukifanya, halafu tunasimama tunaomba na Mungu. Nisomee Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza. Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza.
Wafilipi sura ya 2.
Ya, mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Soma mstari minne labda. Nasemaje?
Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo,
Ikiwepo faraja yoyote katika Kristo,
yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi,
yakiwepo matulizo yoyote ya mapenzi, kama ni kucheka, kama ni kufurahi,
ukiwako ushirika wowote wa Roho,
yaani mkishirikiana pamoja katika roho,
ikiwako huruma yoyote na rehema,
kama kuna huruma yoyote, mwenzako ameumwa unamwonea huruma, huyo ameumwa unamwonea huruma,
ijazeni furaha yangu,
ijalize, itakuwa ni furaha kwa Mungu.
ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Msitende neno lolote kwa kushindana
Niseme tena, msitende neno lolote kwa kushindana, wala mtu kujiona ni bora.
wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu,
Jibu, kubali kujishusha.
kila mtu akimhesabu mwenziwe kuwa ni bora kuliko nafsi yake.
Kila mtu amuone mwenzake kuwa ni bora. Wewe umuone huyu kuwa ni bora na wewe umuone kuwa ni bora.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Kila mtu asijaribu kuwa na ubinafsi.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Kila mtu aangalie mambo ya mwingine. Bwana Mungu awabariki sana.
Amen.
Tusimame. Tusimame. Baba, katika jina la Yesu tunashuka chini ya mkono wako wenye hodari, wenye nguvu, wenye manii, wenye uwezo na mamlaka yote, katika jina lako Yesu Kristo tuna kila sababu ya kusema asante kwa kuwa pamoja nasi kwa muda huu. Umetubariki kwa mambo mengi, umetuinua kwa mambo mengi. Asante kwa ajili ya ibada ya leo Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika muda huu wa saa 7 kuelekea saa 7:30, Mungu tunaomba uwe pamoja nasi, ubariki ibada hii, bariki kila kazi zitakazoendelea mbele. Baba, tumejifunza neno lako ili tuweze kupunguza matatizo katika familia yetu. Lazima tuondoe katika mila, tuondoke katika dhambi, na lazima tufike mahali tukubaliane, tutende kila jambo kwa ushirikiano. Nawe Mungu, tunajua ya kwamba tukifanya haya utakuwa pamoja nasi, utatuinua na kutubariki. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Asante sana na Mungu awabariki.
Iwa